Peana hiyo mjadala, ukuje udefend na facts. Juu president of LSK former Patrick Theuri alisema yeye hajaona makosa, so pande ya government ilikuwa ina defend, the opposition was opposing, alafu naongezea A or B, lakini chukue muda sana, sawa. So after this ni pande ya government. Ah, nimeona.
Bunge power. Bunge power. Mimi nataka kushukuru sana kwa hii nafasi ambayo nimepata. Wacha niingie kwa mada direct. Mimi sitaki kuchukua muda mwingi sana. Whether the State House visits are justified or not, mi naweza sema it is neither here nor there. Why am I saying that? The people in opposition, they are saying they are against the visits in the State House kwa sababu because of their own interest. Ukikuja kwa deputy president ambaye alikuwa former deputy president ambaye ni Rigathi Gachagua, pia wakati alikuwa huko, one, watu walikuwa na visit. Saa hizi rais pia anatumia State House visits ili kuendeleza ajenda zake za kujipanga 2027, kwa sababu politics it's about strategy, planning, perception na persuasion. Wakati alikuwa ameita walimu huko, anajaribu kutengeneza kadi zake ndio aone kama zitaingiana 2027. But now mimi ile kitu naweza kusema tunafaa kuuliza, ile maswali tunafaa kuuliza ni ile pesa ambayo tunasikia inapeanwa huko. Ukipiga hesabu kama 10,000, nilikuwa napiga hesabu pale 10,000 times 10,000 teachers, hiyo ni 100 million. Tujiulize kama Wakenya, and every time hao watu wanashinda wakivisit hapo, tujiulize kama Wakenya. A member from Itungati 006 who has spoke nini talked here, amesema kuna hospitali saizi hazina madawa, kuna watoto wanalala. Unajua tunatoka kwa mageto na sisi tunajua hizi vitu zenye tunasema. Wengine wetu tuko na privilege mbili tatu, kufanya namna hii namna hii, na tunakutana na watu ambao wako na haja, the needs, the real needs. Mtu anakutana na wewe anakuambia hajakula, na wanaishi kwa hizo mitaa, na unajiuliza huyo mtu utamsaidia aje? If President Ruto can sit down and implement 70% ama 60% of our Kenyan constitution, anaweza kuwa anaenda in the right direction, lakini he is not implementing the constitution of this country. Every time wanaenda against the constitution of this country. And that's why unaona wananchi wa Kenya wengi wanaumia, wengi hawana trust na hii government kwa sababu vitu zenye wanafanya sio vitu ambazo zinalinda mwananchi wa kawaida. Duale anapoongea na kusema mambo ya SHA, how can you procure a system of 104 billion na hiyo system is not working? Ina work wakati unaenda, wakati una deposit ndio ina work. Wakati una deposit your monthly contribution ama yearly contribution ndio ina work. But when you want to get the services, it's not working and is defending the system each and every day. Wewe ushaiona Safaricom ikuja kutuambia kama M-Pesa inafanya? It works seamlessly. So we want to tell the Minister of Health, Bwana Duale, CS, that hiyo system inafaa kuwa ina work na Wakenya wanaona. Ufai kuwa unakuja kudefend. Mkubwa wa Safaricom hajawahi kuja kutuambia kama M-Pesa inafanya. Sisi wote tunajua inafanya, na kama unataka kujua inafanya, nitumie 100 hapo ndio ujue kama itafanya. Ama Duale unitumie 5,000 kwa simu yangu, nitakuandika simu yangu saa hizi ndio ujue M-Pesa inafanya. Hiyo mambo ya kwenda kwa State House, sisi tunaweza sema ni kipindi tu inapangwa ya kuendelea kuosha wananchi wa Kenya. Moi alitumia, Kibaki alitumia, Uhuru alitumia na Ruto ndio anatumia. That's why tunataka mabadiliko. Hatuwezi kuwa na rais ambaye anaendelea kutuambia sijui, oh, nilikuwa na deputy ambaye hajasoma, sijui ukuwe na mwenye amesoma sana, afanye kazi sana, you take credit. Aya, yule former anakuja anajibu like unapata by the hatuna leadership. We need a leadership yenye iko progressive, objective Na leadership ambayo inatuletea maendeleo. Hii 100 million yenye ilikuwa inapewa walimu, nilikuwa najiuliza hiyo pesa hata ikiwekwa kwa county inaweza kulipia watoto wangapi school fees? The other day I was in a program ambao watu walitoka hapo wakitoa machozi. Hope Worldwide saizi imeisha Kenya, the Dream Girl. And the mahali nilikuwa, center yenye nilikuwa, wanasaidia watu 19,000. Na hiyo program imeisha na nisaidia Mathare, mahali ambapo tunaishi. Nataka mniambie hao watoto 19,000 wanaenda wapi? Hapa kwa county watoto walipiwi ile scholarship wenye wamepewa. Magavana saizi wamekalia pesa, mambo ya SHA haifanyi. Alafu tunakaa hivi tunaona walimu wamevisit, tunakaa hivi tunaona madaktari wameitwa, tunakaa hivi tunaona vitu zinafanyika. Honestly, sisi tunataka maendeleo. Na William Ruto tunataka kuambia hivi, oh, Ukamba iko ndani yangu sana. William Ruto tunataka kusema hivi, kama hufanyii wananchi wa Kenya kazi, sisi tuko na miaka 2 na ni moja imebakia. 2027 sisi tunakubadilisha kwa sababu tuko na nguvu. Chapter 1 of the constitution imetupatia all mandate that the supremacy and the power belongs to people. So we are going to change that, ndio tuweze kupeleka nyumbani, tuweze kupatia mwingine ruhusa ambaye atatumikia wananchi vizuri. Point number two. Point number two. Ukienda nchi ambazo ziko progressive kama Amerika, nchi kama hizo na watu ambao walileta mabadiliko, unaona wanachagua kiongozi ambaye amesoma law. Akiwa amesoma law, ako na mambo ya finances. Unajua rais mwenye tuko naye, hata hii mambo ya debt. That's why Wakenya tukisema tunataka kupatiwa audit, tupatiwe tumedaiwa pesa ngapi, tunataka kuchanga hii pesa ndio tumalizane na hii deni, hiyo maneno iishe, lakini hatupewi kwa sababu rais mwenye tuko naye, si mnajua ako na degree ya plants na nini na animation. Mambo ya Meru kama imetosha, mambo ya Meru kama imetosha kupatiwa city, mimi naweza kusema bado hiyo mambo ya Meru inatumiwa kwa sababu labda deputy ni Meru, so wanataka kuitumia kama njia ya kutaka kuleta watu pamoja ndio waweze kugather mambo ya votes 2027. Kwa hivyo bado hiyo mambo ya kusema Meru imetosha kukua city, sisi tunasema bado na bado na bado. Kama kuna city zingine zinaweza kupewa, kuna Nakuru, kuna kaunti zingine, Machakos iko hapa. Bwana, hii mambo ya kunyanyasa watu wa Kamba bwana, tuache bwana. Hata sisi hii Machakos imetosha kupatiwa city. Wacha kutuambia mambo ya Meru, na Meru ni katauni kidogo, mimi nimetembea huko. Patia Machakos ama Nakuru ipewe city, ndio mambo iendelee vizuri. 2027 tukimalizia ni Kalonzo Stephen Musyoka for president 2027 mpaka mwisho.